Marafiki.
Marafiki.
Mbona wote?
Wabuke. Okay, baba yangu alikuwa pia mtu anapenda siasa.
Aha.
Na zile enzi alikuwa pia anaitwa Wabuke. So alipoondoka wale marafiki zake pia wakanibandika lile jina. So ni jina ambalo natumia. Yeah.
Lina maana.
Lina maana.
Na una azma ile ya kuwania kiti cha ubunge kule Navakholo ambacho kwa sasa ni kinashikiliwa na mbunge Wangwe ambaye amekuwepo zaidi ya miaka 10 sasa, kuanzia tangu mwaka wa 2013, sivyo? Lakini kuna yale ambayo ametenda na kuna yale ambayo unahisi pengine hajatenda.
Ni hivyo.
Tukianza tu, I want you to rate the current MP out of 10.
Okay, kabla niendelee, maybe hatukuwa tumeelewana kidogo. Pale siwanii kiti cha mbunge. Nilikuwa nayo azma ya kuwania kiti cha ubunge, lakini kwa sababu ya msukumo ya watu ambao wako kule chini wakaniambia nikuje niwanie kiti cha MCA.
Oh,
Lakini bado ni mzuri kwa sababu bado niko na ile future, naweza wania ile kiti kule mbele.
Sasa wewe unataka ya kuwania kiti cha uwakilishi wadi Bunyala West, right?
Yeah. Bunyala West.
Aha. Na kuna wewe unahisi pengine yule ambaye yupo kazini hajafanya kazi?
Bado kuna ulegevu kidogo na ndio maana nimejituma ili nione kama 2027 tutaweza kurekebisha ile uongozi, kwa sababu kufikia sasa hii wananchi hawafeel walichagua mtu ambaye anaweza wafanyia kazi.
Wewe unaleta nini?
Okay, mimi naleta miundo msingi kwa sababu kazi kubwa ya MCA ni oversight. Kazi ya pili ni legislation kule bungeni, county assembly, na kutengeneza laws ambazo zitasaidia wale wananchi wa chini. Sasa mimi jambo ambalo nitafanya nikienda kule ni kuhakikisha naleta zile laws ambazo zitasaidia watu wetu wapate maji safi, tusukume kama ni gavana alete zile basari zisaidie watu wetu, na zile njia ambazo zinahusika na mwakilishi ward pia niweze kutengeneza ili wananchi watumie.
Wakati ambapo tunazungumzia kazi ya mwakilishi wadi, yani MCA kule Bunyala West na hata county, hata eneo bunge la Navakholo, hali ya barabara kule sio nzuri kabisa. Mimi nimekuwepo, nimetembea kule, nimezungumza na mheshimiwa Wangwe. Sijui eneo la Bunyala West kule kwenu hali shwari ya barabara?
Kidogo na mimi tukiongea hivi naongoza lile kundi la vijana ambalo mimi mwenyewe nilianzisha, linaitwa Navakholo Youth Movement. Hili ni kundi ambalo tulikaa chini tukasema tutakuwa tunaongelesha viongozi ambao walichaguliwa wafanyia wananchi kazi. Sasa mimi nikiongea hapa nawakilisha lile kundi, na ile kundi liko Navakholo. Na mimi haswa nimekuwa mstari wa mbele kupigania wananchi wa Navakholo kwa sababu ya uongozi mbaya. Na haswa mimi nimekuwa nikishiriki ile maandamano ya kusema barabara zetu ni mbovu. Haswa ile kuna ile barabara ambayo inaitwa C41. Ile barabara imekuwa kizungumkuti kwa wananchi wa Navakholo na imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Na ile barabara tumeona ya kwamba imekuwa kigezo ya wanasiasa ifikapo wakati wa kura, wanakuja kila uchao wakituambia tuwapee kura ili wakipata ile kiti watatengeneza ile barabara.
Watatengeneza barabara.
Lakini sasa tukiangalia Imekuwa ni kama mazoea. Sasa tunasema ya kwamba ile barabara imefika wakati ambapo wananchi wakuje kwa wingi, tuambie wale viongozi wa kwamba wasikuje kutuhadaa tena 2027 kwa sababu imekuwa mazoea yao. Na sasa tumeona kwamba kuna ile wanasema kuna zile tinga zimeletwa pale. Zile tinga zilikuwa zimeletwa za kufanya PR. Tumeona tinga mbili zimeletwa pale kwa site. Wanasema wanataka kutengeneza ile barabara C41. C41 inatoka Lurambi, inapita Navakholo, inakuja mpaka Musikoma. Na mimi najiuliza hizi tinga mbili ambazo zimekuja kwa site zinaweza tengeneza barabara kutoka Lurambi mpaka Musikoma? Mimi nataka kueleza kiongozi ambaye ni kiongozi wangu aweze kufanya jambo ambalo litasaidia watu wetu in terms of barabara, kwa sababu Navakholo barabara ziko mbaya sana. Hata ukienda sahii, na hii ndio sababu shule zetu zina perform vibaya, kwa sababu unaweza leta mwanafunzi pale, mzazi akileta mwanafunzi akiona zile barabara anasema huko siwezi peleka mtoto wangu. Mwalimu akiletwa pale mgeni akikuja mara mbili anaomba transfer, na ni kwa sababu hizo shule zetu zinafanya vibaya.
Nataka tu kuna nimeona rafa mbili hapa kabla sijakuuliza maswali mengine. I just want you to clear the air kwa sababu kuna mmoja anatoka Shikomari, ni wapi?
Shikomari ni eneo la Navakholo bado.
Na eneo la Navakholo. Kuna mmoja anasema kwamba wewe ulikuwa uwanie kiti cha ubunge, sivyo?
Yes.
Ukabadilisha nia ukasema kwamba wacha niwanie kiti cha uwakilishi wadi Bunyala West, sivyo?
Yes, yes.
Mbona ulibadilisha nia? Kwa sababu ana sababu yake hapa.
Okay, Kubasu, mimi sijaanza siasa jana. Mwaka wa 2022 mimi niliwania kiti cha wakilishi wadi kule Naivasha. Wadi ambayo inaitwa Viwandani.
Kuna watu wanakufahamu kweli vizuri sana.
Sasa nikirudi huku nyumbani, huku ni nyumbani. Kule nilikuwa nimeenda kwa wenyewe na kule nilipata kura ambazo zilikuwa mingi kidogo. Na niliporudi nikasema nataka nipate ngazi ya juu, lakini nikakaa na watu
Ukapewa pesa ama ulikaa na watu?
hawajanipea pesa hiyo, nitakuwa nadanganya. Hawa ni marafiki zangu waliniambia kwa sababu hukupata kule ile kiti ya MCA, jaribu tena 2032 unaweza kuja tusaidiane, tuone kama ni utapata kiti ya ubunge.
Uliketi na marafiki wakakwambia kwamba kwa sababu ulijaribu kule Naivasha, kura ulipata lakini hazikujaa, ukarudi nyumbani.
Hazikuja. Nikarudi nyumbani
Wakati ambapo umerudi nyumbani ukaketi na rafiki zako na wazee pia, wakakwambia kwamba ulijaribu kule, pengine bahati ipo nyumbani.
na wazee, ukweli
Ukasema kwamba sasa mimi siwanii kiti cha ubunge. Sababu yule ambaye yupo afisini ni Mnyala, sivyo?
ni Mnyala.
Hiyo ndio sababu.
Haiwezi kuwa sababu, haiwezi kuwa sababu, ndo maana nilirudi niseme ni maintain ile kiti niliwania. Hiyo si sababu kuu.
Hawakukupa sababu,
Okay, sababu nimekuambia nilikuwa niwanie kiti ya ubunge, lakini nilipokuja huku, nilipoketi na wazee na
wakakupa sababu zao.
sababu wakasema maybe kule nini huko na bahati kule, jaribu hii alafu 2032 tujaribu kiti ingine. Na mimi pia nikakubali wito wao, nikasema hawa ni wazee na hawa ni watu ambao nimekaa nao kwa muda, wacha niwasikize.
Sababu kuna wawili hapa, nafikiri arafa zao zinaambatana kidogo. Wanasema kwamba sababu kubwa ilikuwa ni kwamba yule, wanasema kwamba yule ambaye yupo afisini Emmanuel Wangwe ni Mnyala na wewe ni Mnyala, na kwamba nyinyi wote hamwezi wania kiti cha ubunge. Alafu pia kuna hapa mmoja anasema kwamba sababu nyingine ni kwamba Ulipewa pesa ambayo umesema kwamba hujapewa, hukupewa.
Ni kurekebisha kidogo.
Mwingine akasema kwamba you win project. Matatu hayo, acha niseme.
Ni kurekebisha kidogo. Unajua unaposema Mheshimiwa Emmanuel Wangwe ambaye ni mbunge wa sasa ni Mnyala. Mimi pia ni Mnyala. Sasa kidogo tu nirekebishe ule mwenzangu. Mheshimiwa Emmanuel Wangwe anaposimama kura, kuna Wanyala wanasimama nyuma yake. Sasa mimi singekuwa wa kwanza kusimama na Emmanuel Wangwe kwa sababu yeye amekuwa ofisini from 2013.
Yes.
2013 aliwania ubunge na wale watu walikuwa competitors wake walikuwa pia Wanyala. 2013 kulikuwa na kina Simbauni Ndombi. Kulikuwa na Simbauni Ndombi alisimama ugavana. Kulikuwa na Vanthi Udoto ambaye ni Mnyala. 2017 kulikuwa na Vanthi Udoto ambaye ni Mnyala. Kulikuwa na watu wengi sana ambao ni Wanyala. Sasa hiyo haiwezi kuwa kigezo ya kusema ya kwamba siwezi simama kiti cha ubunge sababu mbunge mwenye ako sahihi ni Mnyala.
Haya, sawa sawa. Na Bunyala West ni wadi katika eneo bunge la Navakholo, na kuna baadhi tu ya masuala hapa, wacha niangazie kidogo. Wakati ambapo wewe mwenyewe umesema kwamba mwaka 2027 utakuwa unawania kiti cha uwakilishi wadi kule Bunyala West, sivyo? Na jambo la kwanza ambalo wewe ukipewa nafasi utafanya ni lipi? La kwanza kabisa.
Jambo la kwanza nitahakikisha ya kwamba nimeleta zile naitwa zile project ambazo zinakuwa karibu na wananchi. Kwa sababu sasa hii tuko na shida sana. Na shida ambayo tuko nayo ni kwamba kiongozi akishachaguliwa anapotelea wananchi ambao walimpea kura. Sasa ile project ambayo nitaleta ya kwanza ni kuhakikisha kwamba nimeleta wamama ama watu wamama kwa kikundi yao, vijana kwa kikundi yao na wazee, ili wapate waunde zile circles ambazo zinaweza wasaidia kujimudu kimaisha.
Jambo la kwanza ambalo utafanya ni hilo. Hali ya Bunyala West, nazungumzia wadi ya Bunyala West, yule mwakilishi wadi wa sasa hivi, kazi ambayo ameitenda kufikia sasa hivi, unafikiri kwamba pengine kwa 10% tu, kabla nikuuliza baadhi ya maswali makubwa makubwa hapa, kwa 10% unaweza mpa asilimia ngapi?
Kwangu mimi naweza mpea 2%. 2 kwa 10.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nikitembea, sababu nimetembea hiyo wodi yote, sijaona kitu yeye amefanya. Na hiyo ndo pia inanipea msukumo. Na wananchi wako nyuma yangu wananipea msukumo ili nikuje niwakomboe.
Uone chochote amefanya?
Sijaona.
Mbona alipigiwa kura?
No, anaweza kuwa alipigiwa kura juu unajua pia wanasiasa wanakuja na ile maneno matamu. Anaweza kuwa alikuja na maneno matamu ya kusema mnipee kura, nikishapata ndawafanyia kitu ABCD. Lakini walipofika pale kidogo ikamlemea. Zile promises maybe zilikuwa mingi. Na unapata pia MCAs hawana ile kit ambayo inaweza wasaidia pia kufikia wananchi. Ndio maana nimesema nikienda kule bungeni nitahakikisha nimeleta legislations ambazo hata MCA watapewa ile kit ya kusaidia kuwasaidia kufanya maendeleo kule wanakotoka.
Haya ndio utafanya. Kuna yule anauliza kwamba unakuja na chama gani?
Mimi ni mtu wa chungwa na machungwa hayajaoza bado. Sasa niko pale bado na maybe jambo likitokeleza mbele tutajua.
Jambo tena. Unajua nimekusikia ukizungumza chungwa, it's a dominant party in Kenya, especially in fact in Western Kenya. Na lazima utaenda katika mchujo, utapitia mchujo.
Hivyo hiyo ndio safari. Hiyo ndio safari.
Ukichujwa,
Kichujwa kuna options pia. Iko options, ukichujwa
you go as independent candidate.
unaweza enda kama independent. Lakini wazo langu si kuchujwa.
Na swala la stima, swala la maji na swala la barabara ambalo umezungumzia, stima, maji na basari, mambo ya masomo kule Bunyala West ni jambo ambalo useme pengine mheshimiwa anatekeleza vema, ama kuna mwingine alikuwa anasema kwamba yeye mheshimiwa fulani, yeye kazi ambayo anafanya ni swala la basara, anapea wale ambao anawafahamu ama wanatoka katika jamii yake ama marafiki ama wale ambao walimpigia kura. Kijua kwamba sehemu fulani haikumpigia kura, hapeleki kule basari. Kule Bunyala West, basari, maji
Asante sana. So nitaanza na swala la stima. Nimekuambia naongea kama leader wa ile movement ambayo inaitwa Navakholo Youth Movement.
Navakholo Youth Movement.
Swala la stima pia ni kizungumkuti kule Navakholo. Na kidogo tu swala la stima lina sukumwa na mbunge. Haiwezi kuwa ni MCA. MCA maybe ako tena ile goodwill ya kufanya kazi na mbunge. Na mimi nimekuweko haswa sahii ni mwaka wa 4, naelekea mwaka wa 5 nikisikiza mambo ya stima. Na hii mambo ya stima wananchi wanalia kule nakotoka na eneo lote la Navakholo. Kwa sababu najua kama kiongozi ukisimama mahali useme umepewa ama uko na transformers kiwango fulani na ueleze wale wananchi nitakuwa naleta transformers ili serve area fulani, na baadaye ukose kuleta, hao wananchi sasa wamerefuka, sio wajinga, wanajua kitu ambayo wanafanya. Sasa nilisikia mahali it is on record, our area MP alisema alipewa transformers. Hizo transformers kutembea kwangu sijaona ameweka mahali popote, na kama ameweka ni mahali unaweza hesabu, na ukitembea watu wetu wako kwa giza. Na mimi kitu ambayo nikisimama mahali na najaribu kumkumbusha, huwa namkumbusha kwamba zile transformers ambazo ulisema ulileta uweze kupea wala hawana stima ili waanze kunufaika sahihi. Usingoje 2027 maybe ikuwe kama campaign tool. Sasa hilo jambo namuomba aweze kutatua.
Stima ni swala sugu, sugu sana.
Jambo la pili, ile maneno ya bursaries. Ukiangalia mimi mahali ambapo nimesimama, ukinifuatilia vizuri, kila mkutano ambao naenda nimekuwa pia nikikumbusha, sababu mtu anahusika na bursaries ni mheshimiwa mbunge, sio MCA. Nimekuwa nikimkumbusha kwamba kuna ufisadi kwa ile ofisi ya CDF. Sababu unaweza pata kwanza kwangu mimi najua bursary inafaa isaidie watoto ambao hawajiwezi. Hao ndio first priorities. Watoto ambao hawajiwezi. Lakini sasa tumeona ya kwamba tuko na shida. Wamama wetu, wababa wetu wana apply zile bursary zile watoto wao wasaidike. Lakini unapata mama ama baba ama apply ile bursary mara tatu ama mara tano, lakini hajawahi pata. Sasa mimi najiuliza hii bursary inasaidia watu wa gani?
Inasemekana kwamba mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, kwamba wengi wanasema kwamba yeye anapea basari wale ambao wanawafahamu vizuri sana, na hata kuna fununu ama propaganda sijui, inasemekana kwamba yeye uhusiano wake na abatoto sio mzuri sana.
Hilo jambo la basari unasema kidogo lina ukweli, iko na ukweli ndani yake, kwa sababu mi watu wengi ambao nimeinteract nao wako na hizo complaint ambayo wanasema wapatangi bursaries na wana apply. Na tunajiuliza sisi kama viongozi, zile bursaries zinaendea kina nani? Jambo la tatu ambalo umeuliza, uhusiano wetu, because the dominant Navakholo dominant ni Wanyala, but sisi tunaishi kama jamii na nini zingine, tribe zingine. Pale Navakholo tuko na watoto, tuko na Kikuyu, tuko na Wajaluo na kabila zote Kenya ziko Navakholo. Sasa uhusiano wetu na watoto hapo nyuma umekuwa uhusiano mzuri, na mheshimiwa wangu ni mheshimiwa mzuri, mimi namheshimu, ni baba wangu wa siasa. Lakini wale watu ambao wamemzunguka, ni watu ambao wanamharibia, kwa sababu mtu huwezi simama mahali useme sisi ndo tuko na title deed ya Navakholo. Hilo ni jambo mbaya sana, kwa sababu hiyo ni tribal politics. Na hiyo ni kitu ambayo sisi kama viongozi tumejaribu kusema hilo jambo ni mbaya. Na hiyo maneno ya watoto na Wanyala ilianza hiyo wakati kiongozi alisimama akasema si tuko na title deed, which is very bad. Na imekuwa hivyo, au viongozi wameendelea kusema hayo mambo na sisi tumeendelea kuwakataza. Sasa ni wosia wangu wale viongozi ambao wanaeneza hiyo ujumbe ya hatred waweze kuachana na hiyo siasa duni, siasa ya kitambo, siasa ambayo ilisha na wakati.
Kuna maswali mawili hapa, lakini nafikiri nitakuuliza moja kwa sasa. Kuna mmoja anauliza, anasema kwamba huku kwetu Bunyala zahanati zetu hazina madawa. Hospitali nafikiri zahanati
Hilo pia ni tatizo sugu.
ni tatizo, sivyo?
Ni tatizo sugu sana. Kwa sababu mambo ya hospitali imekuwa ya ugatuzi, na gatuzi la Kakamega tuko na shida. Sababu mimi nakumbuka zile enzi za aliyekuwepo gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, hatukuwa na shida kama hizo. Hizi shida tumeanza kuzipata wakati huu, kwa sababu mimi nimeona kwa muda mwingi gavana anaenda na anazindua zile dawa, anasema this worth 60 million, na ukienda kwa zahanati zenyewe haupati dawa zenyewe. Sasa mi najiuliza maswali, zile lori ambazo anazindua zinakuwa zina dawa ama zinakuwa na dawa? Kwa sababu mi nimefuatilia.
Anasema it's the work of MCAs to push for these resources.
It is true, it is true, it is true, MCA ndio inafaa push.
Yes.
Na MCA wana push. Lakini mwenye kuleta ni gavana, kama sijakosea. Sasa
It also depends with your relationship with the governor, right?
it is true. But now gavana anapoleta dawa, hizi dawa zinaenda kwa ward zote, zahanati zote, haziendei mtu fulani kwa sababu yeye ana uhusiano mzuri ama anafanya kazi na gavana, because it is a collective thing. Sasa ni ukweli zahanati zetu hazina madawa.
Sababu kubwa ni gani? Mbona hazina?
Okay, sababu kuna ulegevu wa kuimplement zile maswala ambazo zinafaa zitiliwe maanani. Hiyo ndo sababu kuu.
Ulegevu kutoka kwa viongozi.
Ulegevu ni viongozi. Sasa hizi mambo ya madawa ni MCA na governor.
Yes.
Sasa kuna ulegevu fulani ambao inafaa watatue mapema.
Lakini hata wewe ukiwa mwakilishi wadi na hauna uhusiano mwema na gavana, si lazima utapitia shida bwana.
Haiwezi kuwa hivyo sababu kama ni governor ana serve the whole county. And the county kila ward inafaa benefit kama ni dawa, sababu Huwezi chagua mahali unapeleka madawa.
Iweje kwamba sehemu zingine utapata kuna dawa na zingine hazina?
Hiyo swala pia ni ngumu, sababu nimekuambia hapa awali ya kwamba unapata gavana anazindua madawa worth 60 million. Unapoenda pale zahanati unaambiwa uende ununue kitu fulani, hakuna. Sasa unajiuliza ya kwamba nimeona juzi gavana akizindua madawa ambayo inagharimu milioni 60. Iwaje tena mnaniambia niende ninunue gloves, niende ninunue shindano? Sasa hapo ni jambo ambalo liko na masuala mengi.
Tukisalia pale pale tu, kwa sababu kuna swali fulani hapa najaribu kidogo nikupate kabla nikuulize. Tukisalia katika hali ya afya kule katika eneo bunge la Navakholo, sana sana kule Bunyala West, nahisi pengine wakazi wanapata huduma za afya za matibabu vema, na wale wauguzi ama wale madaktari ambao wako pale ni wa kutosha?
Jambo hilo linaambatana na hilo swala ambalo umeniuliza ya dawa. The health system is rotten. Just the whole of wacha niseme Navakholo. Sababu mgonjwa hawezi enda mahali ambapo anajua hawezi saidika. Mgonjwa anataka aende mahali ambapo atapata dawa, atapata daktari akiwa pale, atapata services ikiwa pale. Lakini akienda siku ya kwanza aambiwe daktari hayuko ama hakuna dawa, atarudi tena. Na unapata mtu kama huyo ako maybe ako in a critical conditions sometimes. Ndio unapata tumepoteza watu wengi. Sasa swala la afya kule Navakholo na mahali natoka Bunyala West ni swala ambalo linafaa litiliwe mkazo kwa sababu
Wewe mwenyewe unahudumu kule jijini Kakamega, sivyo?
yes. Lakini mimi I resigned to venture into business. That's what I'm doing now. But nimekuwa nikifanya lab.
You have your own hospital.
I own an hospital.
Yes, na nasema hivyo kwa sababu kuna yule anasema kwamba huyu ako na kazi kule Kakamega, lakini huku kwetu tunahangaika, nataka kiti kwa nini? Na yeye mbona situletee, mbona ungeenda nyumbani ufungue nyumbani usaidie wa nyumbani?
Nimkumbusha kwamba ni vizuri pia kufungua nyumbani, lakini sasa
Iweje kwamba wewe unalalamika kwamba kule nyumbani masuala mambo ya afya sio mazuri, lakini wewe mwenyewe pia ni mhudumu wa afya na unafanya kazi kwingine. Mbona usije nyumbani ukasaidia wa nyumbani?
ni swala nzuri, lakini pia nimkumbusha kwamba kazi ikija huwezi lazimisha ukuwe nyumbani, unaenda mahali ambapo umehitajika. Na mimi niko na ari ya kusaidia watu wangu, na wakati itafika tutasaidiana.
Bado wakati hujafika.
Wakati ikifika tutasaidiana.
Sasa hilo linanisukuma kwa swali sugu hapa. Wewe umefanya nini kule Bunyala West?
Nimefanya vitu mingi.
Umesaidia nani?
Nimekuwa na wale ambao wahudumu wanaitwa CHPs.
Aha.
Nimekuwa nikiwapea vifaa za kazi na nimekuwa nikiwapea, sijasema nilikuwa nawauzia.
Ukiwauzia?
Kuwapea na kuwauzia ni vitu mbili tofauti.
Sasa unajua mwanasiasa pia anaweza kuambia nilikuwa nawapea, lakini anamaanisha kwamba nilikuwa nawauzia.
Okay, that's what I've been doing because hao wahudumu ni wale ambao wako mstari wa kwanza kufikia ule mgonjwa ambaye ako kule nyumbani.
Yes.
Na mimi niliona kwamba ni jambo mzuri niweze kuwafikia ili nirahisishe ile kazi yao. So nilianza na some dispensaries na ambapo sijamaliza bado, nimebakisha karibu dispensaries 4. So nilikuwa nawapea vifaa kama gloves na ile magwanda ya kuvaa ukienda kazi. Na Mungu pia akinijalia nitajua vile walikuwa wameniomba kama naweza ongeza mwavuli kwa sababu ya jua na mvua. Lakini uwezo bado uko chini. Nikifikia ile uwezo nitatimiza ile ambao
Sasa wewe unasema kwamba haujakuwa na huo uwezo wa kusaidia wakazi wa Bunyala West, useme katika masuala ya masomo, masuala pengine chukua watoto wawili watatu kuwapeleka shule ama changisho katika vikundi, haujafanya lolote.
changisha nimechangisha, lakini nitakuwa na kudanganya kuwa nimechukua watoto mmoja ama mbili nikapeleka kwa shule. Hiyo nitakuwa, lakini changisho nimekuwa nikijumuika na wananchi wa kule.
Mbona watu wakuamini? Mbona watu wakuamini wakupe kura wapo hujawasaidia? Mbona wakuamini
Waniamini?
wakupe kura? Mbona wakupe kura? Wewe umekuwa uko katika uwezo wa kusaidia, lakini haujasaidia.
Sababu
Mbona wakuamini na kura yao?
na ndo nimesema ile kidogo niko nayo.
Unangoja upigiwe kura ndio usaidie.
Ile kidogo mimi niko nayo ndio nimesema ile kidogo ambayo mimi niko nayo nasaidia wale wahudumu wa CHPs. Na umeuliza swali ukauliza ya kwamba umepeleka watoto wawili watatu shule, nikakwambia hilo sijafanya.
Ni mfano tu.
Na nikakwambia kama ni changisho mimi nimechangia.
Mengine ambayo umefanya
Bado ile nimekwambia ndio nimefika hapo na bado nafanya.
kawaida, Bwana Karakacha, ni kwamba katika siasa za hapa nchini ni kwamba sisi watu wa kawaida mara nyingi tunaangalia kile ambacho umetufanyia, umetupa nini, umetufanyia nini kabla tukupe kura. Watu watakuamini kabla hujawafanyia chochote kweli?
Ni ukweli wananchi wanaangalia vitu kama hizo. Na muda mwingi unapata ni mzuri kufanya hayo mambo kama uko na ule uwezo wa kufanya zile vitu kubwa kubwa, lakini mara mingi pia wananchi wanajua kitu ambao wanafanya. Wanajua ule mtu inafaa apewe kura, wanajua mtu afai apate kura. Inalingana pia na uhusiano wao wako na wale wananchi.
Unajua wewe ni Mkenya kama mimi, na wakati ambapo kuna yule anaenda kuwania kura, mtu yote akienda kuwania kura, watu mara nyingi huwa wanawatazama kitofauti kidogo. Nasema kwamba yule yuko na pesa atapita kura, yule hana pesa, na yule akipewa nafasi pengine ni njia moja tu ya kujinufaisha ama anatafuta utajiri. Hisi pengine kuna mkazi mahali ameketi chini anasema kwamba huyu tukimpa kura pengine anataka tu kwenda kutengeneza mali.
Ni ukweli Kubasu.
Do you have the interest of the people?
Kubasu, unajua uongozi na pesa ni vitu mbili tofauti. Na ndo mara mingi si tumeumia, mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu kule nyuma pia mimi nimepiga kura na imefanya tunaumia sana. Mimi kitu ambacho mimi naambia wananchi na kitu ambacho mimi huambia kila wakati nikiinteract nao ni kwamba tusiangalie ule ambaye ametupea shilingi 100 ama 50. Sababu hii imefanya tunaumia sana. Barabara zetu ni mbaya kwa sababu ya shilingi 50, shilingi 100.
Hatuna stima kwa sababu ya shilingi 50, shilingi 100. Hatuna maji safi kwa sababu ya hiyo. Mimi huambia kwamba tuangalie mtu ambaye anaweza tufanyia kazi. Tuangalie mtu ambaye atatutoa mahali tupo tufike pale mbele.
Sasa kulingana na wewe, yule ambaye pengine ameketi chini mahali anasema kwamba huyu anataka kwenda kujinufaisha, si vile anavyofikiria.
Namrekebisha mawazo yake kidogo hayambatani na vile mimi nafikiria. Sasa mimi namueleza ya kwamba uongozi si wa kujinufaisha, uongozi na kusaidia wale watu ambao wamekuchagua.
Wakati ambapo wewe unaketi kule Kakamega, unajuaje shida za nyumbani?
Mimi niko flexible. Mimi hata tunapoongea hivi nikitoka hapa niko nyumbani. Nakuwa nyumbani karibu kila wakati. Najumuika na watu wangu karibu kila wakati. Na watu wote tunaongea.
Na siasa za Kakamega kidogo nitakurejesha nyuma. Ya Kakamega kunao vigogo na kunao pia wale ambao wanajulikana tu, na pia kawaida siasa za Kenya kuna wale tunaita project. Watu watakuamini aje bwana?
Ile
Kuna wale wanahisi huyu anaweza kuwa mtu wa mtu kwa sababu hataki mtu fulani apite.
asante Bwana Okubasu. Hili swala la project ni swala ambalo pia mimi nimekuwa nikilisikia. Na Okubasu, nikurudishe nyuma. Nimekuambia niliwania kiti cha MCA kule Naivasha. Kwa sababu mimi nimekuwa na interest ya kuwa kiongozi. Na kama uko na
Wewe ni kiongozi bado.
maoni ya kufikiria mbele, sidhani kama kiongozi yote anaweza kubali na hiyo tag ya kuwa project ya mtu. Sababu uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wanawake kule katika wadi ya Bunyala West, biashara, masoko, biashara wanaendeleza vizuri ama unahisi pengine kuna utepetevu mahali? Kwa sababu hawa wanafanya biashara pia wanataka wasaidiwe.
Na ndio maana
Even empowerment.
nimekuambia uliponiuliza jambo la kwanza ambalo nitafanya nikichaguliwa kuwa MCA wa Bunyala West kule Navakholo ni
Kumaanisha kwamba wanawake kule wanahangaika, sivyo?
wanahangaika kwa sababu there's no any empowerment. Kwa sababu mimi nimeona ukienda kama kule Kiminini kuna wamama ambao mfano tu wamama wamewekwa kwenye vikundi na hizo vikundi zinawasaidia. Ndio maana nimesema mimi nikichaguliwa, kitu ya kwanza ni kuweka wamama, wazee, vijana kwa vikundi na niwatafutie zile hela ambazo zitawasaidia kuendelesha biashara zao ili wajimudu kifamilia.
Unajua pia kuna talanta pia vijana bwana.
Ukweli.
Kuna talanta. Sijui kama ulicheza mchezo upi bwana katika chuo kikuu ama shule ya upili?
Nilicheza football.
Cheza football.
Yeah.
Unajua kuna wale ambao wana talanta lakini hawapenyi kabisa.
So in Bunyala West we don't have any empowerment. Na mimi ni kitu ambayo na iko kwa akili yangu. Nikifika pale ama hata kabla nifike pale tutaanza kusemezana kabla tufike ile wakati.
Nataka nikuulize hili swali. Kuna wakazi kutoka eneo bunge la Navakholo wanasema kwamba kile chuo cha matibabu KMTC kwamba kinawafaidisha tu watu kutoka sehemu zingine na sio wakazi wa Navakholo. Wewe ni mhudumu wa afya. Sijui kama umesikia hilo.
Just a point of correction.
Yes.
Kile chuo si cha watu wa Navakholo peke yao. Hiki ni chuo ambacho kinafaa kisaidia Wakenya.
Sasa sijui ule mwenzangu ameuliza wale wanafunzi ambao wanasoma pale ama watu ambao wanafanya kazi.
Hii inasema hata wale ambao wanafanya kazi wanasema kwamba kuna wale pia wanatoka sehemu tofauti, kuna wale wanatoka sehemu tofauti tofauti kuja kufanya kazi hapo, lakini sio wakazi.
Na ni ukweli, lakini na mimi ndo namwambia kwamba kile chuo kinasaidia Wakenya, hakisaidia watu wa Navakholo peke yake, because hiyo KMTC iko karibu kila eneo la Kenya. Na unapata ya kwamba wanafunzi wengi ambao wako pale unapata si wa mahali ile KMTC iko. Ni kwa sababu ile KMTC inachagua watoto kulingana vile wameapply na vile wamepita mtihani. Sasa uweze expect itachukua tu kila mtu akuwe pale kwa sababu iko pale. Hivyo ndo naweza sema. Jambo la pili ni nataka nishukuru mheshimiwa wangu amesukuma ile KMTC kapata basi. Though sijapata habari kama ni alinunua ama ni shule ilinunua, kwa sababu sijaona kama imeandikwa CDF ama imeandikwa nini. So mimi kama ni alinunua nataka nimshukuru kwa hilo jambo.
Inasemekana kwamba mheshimiwa wangu atakuwa anawania kiti cha useneta mwaka 2027. Sijui unaufahamu? Pengine unaweza badilisha nia.
Hilo swala ni lake kujibu. Hilo
Pengine nimesema pengine unaweza badilisha nia. Unaogopa kidogo pengine kuwania kiti cha ubunge ndio sababu. Jaribu tu kukueleza.
swala ni lake la kujibu, lakini pia ni vizuri sababu yeye amekuwa kiongozi wetu kwa miaka sasa ni miaka karibu 13 inaelekea 14.
Amefanya kazi nzuri.
Kazi yake kidogo mimi nikiona hajafika mahali wananchi walikuwa wanataka afike. Sasa akisema anataka kwenda kuwa seneta, sisi kama Wanyala na watu ambao wanaishi Navakholo tutamunga mkono na tumpigie asante ya kutuongoza vibaya ama vizuri.
Unajua unanichanganya kidogo. Unasema kwamba mheshimiwa hajafanya yale pengine wakazi walitarajia kutoka kwake, na tena unasema kwamba mtamuunga mkono wakati ambapo kiongozi afanye kazi tena mnamuunga mkono kwa
Sasa unajua Kubasu,
nyadhifa ingine bwana.
wanasema kama kitu ni mbaya huwezi sema ni mbaya. Kitu unafanya wewe utamuunga mkono aenda afanye ile mambo yake kule mbele. Lakini kwetu wana Navakholo tunasema kwamba kwa hizi miaka zote amekuwa pale, kidogo kazi hajaifanya vile tulikuwa tunatarajia. Na ni matarajio yetu kama bado anakuja kuwania kiti ya ubunge 2027, of which mimi sijui, yeye ni mwenyewe ndiye anajua. Sijui ataambia nini watu, kwa sababu zile promises ambazo amekuwa akipea watu from 2013 ni zile promises bado atakuja nazo. Na mimi kitu nataka kuomba wananchi wa Navakholo, akikuja tena atuambie zile mambo ambazo amekuwa akituambia, tuanze kumuuliza, tumrudishe nyuma zile promises alitupea from 2013, 2017 na 2022. Hilo ndio jambo nilikuwa.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo kule katika wodi ya Bunyala West. What is the relationship between the current MCA na wakazi wa Bunyala West? How does he resonate with the people?
The relationship is
Kwa sababu wewe upo, umesema upo ground.
relationship. Hata tukiongea hivi, mimi nimekuwa kule maeneo ambapo anatoka. Na sijakuja kutaja mtu hapa. Nilikuwa kule, kulikuwa na matanga. Na mara mingi imekuwa hivyo. Na unajua Kubasu, ukweli usemwe. Mahali unatoka, hiyo area ni kwenu yote.
Lakini ukipata kuna shida ambayo imepatikana kwa area ambayo unatoka nayo ni kiongozi, na wale watu wako ambao walikupea kura na ni majirani zako haujaonekania, kuna shida. Na hiyo ni replica ya ward yote, kwa sababu amekuwa haonekanii watu, anangoja mahali mheshimiwa mbunge ako ndo anaenda. Kama mheshimiwa mbunge hayuko, hawezi patikana pale. Na hivyo imekuwa trend tangu achaguliwe. So the uhusiano wake na wananchi ambao walimchagua na ni mbaya. Na hata mimi nilimuomba, nilituma watu wake waende wamwambia kwamba watu ambao walikupigia kura wanasema ya kwamba umepotea, ukuje uonekanie watu wako. And it is on record.
Sasa uhusiano pengine na wakazi sio uhusiano mzuri. Na alipotezea wapi kulingana na wewe?
No, hilo swali ni yeye mwenyewe anaweza jibu wananchi.
Kulingana na wewe. Kuna mahali lazima
Hiyo swala yeye mwenyewe anaweza jibu wananchi.
alipotezea mahali.
Juu hao wananchi ndio wanauliza maswali, ulienda wapi? Yeye mwenyewe akuje ground awaambie nimekuwa na shida fulani ndio imefanya sijakuwa nikitembea, lakini nitaanza kuwatembelea maybe 2027 na kitafuta kura.
Akitafuta kura. Lakini sasa hivi nipe nafasi kidogo nijifiche.
Anafanya mambo yake.
Wewe mwenyewe unapata wakati kuketi na wakazi kutoka Bunyala West kweli?
Mi ndo nimekuambia
Kwa sababu unasema upo kazini kule Kakamega, unatoa wapi wakati?
wakati niko nao, nimekuambia mimi niko flexible na mara mingi mimi niko nyumbani natembea, wananiambia shida zao.
Wanakuambia shida zao, unawasaidia kutatua ama unawaambia kwamba unangoja kwanza upewe kura ndio
Najua Kubasu, mimi napenda kusema ukweli.
wasaidie kutatua?
Ile shida ambayo mimi mwananchi ameniambia na naweza tatua, nitamwambia inaweza. Yenye siwezi nitamwambia siwezi, sababu si vizuri kudanganya. There is no need nikwambie nitafanya kitu fulani na sina uwezo wa kufanya ile kitu. Ile uwezo niko nayo na ameniambia naweza, tunasaidiana. Sababu na interact na watu wengi na kila mtu ako na shida zake. Hata mimi nikiwa hapa
Kuna zile shida ambazo uko na uwezo wa kutatua na kuna zile they are beyond you,
wa kutatua they are beyond me.
huwezi saidia kutatua. Sasa wewe unawaeleza nini wakati ambapo wanakuambia shida ambayo wewe mwenyewe huwezi tatua? Unawaambia kwamba siwezi,
Huwezi waambia huwezi. Tuna kama sasa ni shida ambayo mimi siwezi, nawaambia tunaweza tafuta. Sasa kama no, not following up.
you will follow up.
Sababu hata tukiongea hivi niko na harambee ambayo nilikuwa nimealikwa kuwa mgeni mheshimiwa. Na unajua ukiwa chief guest na ni harambee lazima ujipange. Sasa mimi niliambia ule pastor ambaye alinipea ile barua, nikamwambia sasa hii niko chini lakini niko na marafiki. Na nikamwambia kwamba hii barua ambayo umenipea, naenda kupea majina ya karibu watu 7, uongeze pale. Hao watu 7 tukijumuika kama marafiki, tutafikisha ile kiwango ambayo mimi ningetoa peke yangu na sina. Sasa siwezi ambia mtu nita follow up. Namwambia ile kitu ambayo tutafanya. Ama kama ni idea nitampea ambayo inaweza saidia.
Ngoja nikupate vizuri. Wakati ambapo wewe hauna, unajua kwamba huna uwezo wa kutekeleza swala fulani, unawaambia kwamba utafuatilia, sio kufuatilia, kunaye mtu ambaye anaweza wasaidia. Sija kupata vizuri kwa sababu umezungumza, sija kupata vizuri. Nataka nijue unatumia mbinu gani kuambia kwamba ili mimi siwezi. Mbinu gani unatumia? Kama ni kuwadanganya sema tu nitaona. Kama ni kuwadanganya sema tu mimi nawadanganya wakati mwingine nawaambia kwamba nitaona alafu yanaisha hivyo.
Na ndo nimekwambia. Ndo nimekwambia Mr. Kubasu. Ndo nimekwambia Unajua mtu akikuja, it is normal.
It's normal. Yes.
In life it is normal. But sasa mtu amekuja na shida ama anataka usaidizi. Na wewe kama kiongozi huwezi mwambia tutaona, ama lazima umpee ule mwananchi anataka sikio, unamwambia nini? Lazima utampea ari kidogo, umwambie kama nimekupea mfano, ile shida ambayo uko nayo, vile umesema it is beyond me. Lakini tunaweza saidiana kufikia mahali fulani. Kutoka hapo at least pia wewe utaona nimekusaidia. Lakini sasa huwezi mwambia tutaona, juu hata kuwa amesaidika.
But as a leader you interact with so many people. Wakati ambapo unapata kesi kama hizi tuseme 20, how do you tackle them?
Sasa pia inalingana na shida gani.
Utasema utasaidia kila mtu?
Sisemi unasema
Kwa sababu nakutana na watu wengi na nina uhakika kwamba kuna baadhi ya shida ambazo watu wanapitia, wanakueleza, wanakuambia, unajua tu hii mimi siwezi msaidia.
ni ukweli, na
Na ni sio watu wawili ama watatu, hata ni 10 hata 20.
inalingana pia ni shida hii.
Unataka kuniambia kwamba mheshimiwa, kwamba wakileta hizo shida zao unatafuta njia ya kutatua? Tuseme ukweli.
Na ndio nimekuambia Kubasu, inalingana pia ile shida iko na uzito gani. Juu watu wote hawezi kuwa na zile shida kubwa kubwa. Kuna tu ule anataka hata maybe ana credit. Utamnunulia credit. Sasa shida hazifanani.
Mheshimiwa, unataka kuniambia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye pengine amepata uwezo wa kufikia kwamba umsaidia katika kulipa karo ya shule? Kuna wengi wamekufikia, sivyo?
Wako.
Kuna wale ambao umewasaidia.
Mimi nimesaidia mmoja. Nimesaidia mmoja.
Kuna rafa ambazo wakati mwingine unapata kwenye simu, sivyo? Huwa unafuatilia kwa sababu unasema kwamba lazima utafute njia ya kuwasaidia hata kama hauna uwezo. Wakati mtu anakutumia rafa anakuambia kwamba mimi nimebakisha one semester, naingia exam, nahitaji 30,000, nahitaji 50,000. Huwa unapiga simu unamwambia kwamba tufanye aje, nitafanya hivi.
Sasa
Some of these messages.
uzuri sijapatana na shida kama hizo. Sijapatana nazo bado.
Shida gani unapatana nazo sasa?
Maybe nikipatana na shida kama hizo Mungu atanipea maarifa. Shida nakutana nazo zile tu za kawaida na
Mimi nina uhakika kwamba kuna zile shida ambazo unapatana nazo ni za masomo.
ukweli. Lakini ile umesema sijapatana nayo. Na ndio nimesema Mungu akinipea maarifa, nikipatana nayo nitajua vile naitatua.
Kuna baadhi ya shida ambazo hujapatana nazo. Sasa nilikuwa tunataka nijue ile njia ambayo unatumia pengine pole, ile njia ambayo unatumia wakati ambapo pengine unakumbana na masuala ambayo kivyako unahisi pengine haya mimi siyawezi, pengine yanafaa kwenda katika kwa mwakilishi wadi ama kwa mbunge ama kwa gavana. Na umesema kwamba haujakutana na makubwa, unakutana na madogo madogo, na wewe mwenyewe unafuatilia. Lazima usikize watu wanasemaje, lakini haujanipa ile njia ambayo unatumia kujitoa ndani. Wacha niseme hivyo.
Sasa Kubasu, hilo swala ni vizuri umeleta hiyo mambo ya sikuwa najua maybe mambo kubwa kubwa ni kama stima ama nini. Mambo kama ya stima, na nimekuambia mimi kila mahali nasimama nakumbusha mheshimiwa. Juu mimi maybe ile goodwill ama ile nafasi kidogo napewa namkumbusha ya kwamba watu fulani mahali fulani hawana stima. Kama ni MCA niwaambie, juu kuna wale watu watamfikishia ripoti, nimwambie kwamba mahali fulani kuna shida ambayo inahitaji usaidizi wa MCA. Sasa hiyo ndo masuala kubwa ambayo jinsi ambavyo naitatua.
Haya mengine ni madogo madogo. Wewe umeipata nafasi ya kuketi pengine na mwakilishi wadi wa Bunyala West ukamwambia kwamba kwa sababu sisi ni watoto wa nyumbani, Kuna mambo mawili matatu ambayo tunahisi pengine hujatekeleza vizuri. Ni rafiki yako, mnaweza keti pamoja, pengine ukatoa maoni yako akayasikiza.
Ni vizuri umeuliza, na hapa awali nimekuambia uhusiano wa the current MCA na wananchi. Kama hizi onekania wananchi ambao walimpea kura, mimi nitampata wapi? Kwa sababu ni mtu hapatikani, ni mteja.
Ni rahisi wewe kupatana naye kuliko wananchi, kwa sababu anajua kwamba wananchi watamuuliza maswali si haba. Lakini wewe kama kiongozi unaweza pata nafasi na mkutano.
Sijakutana naye na hata akijua tunataka kukutana naye, sidhani kama atapatikana. Kwa sababu anajua ile kitu naenda kumwambia ni ile wananchi wamenituma, na hao wananchi hataki kuwaonekania.
Wewe una azma pengine ya kukutana naye kabla ya mwaka 2027, kwa sababu nyinyi wote ni watoto wa nyumbani. Nasema kwamba sisi hata kama sisi ni wapinzani, lakini lazima tufanyie wananchi kazi. I have this and this.
Sisi maadui. Politics is not about hatred. Na jambo kuu linalofanya mimi nikutane naye sioni. Yaani ile ya kwanza kumtafuta sioni, kwa sababu nimekuambia sababu.
Let me ask you this. Do you want him to fail so that you can take advantage?
No, I don't want him to fail. In fact, I'm praying that he doesn't fail. Ndo asaidie watu wetu, watu ambao walimpea kura. Sasa hizi kuwa maombi yangu asifaulu, sababu yeye hakuchaguliwa kufail, alichaguliwa.
Wewe unataka afaulu.
Ni vizuri akifaulu, na ile kufaulu ni kusaidia wananchi. Sijui kwa unanipata.
Akifaulu utapataje kura?
Wananchi ndo wanapeana, wanachagua. Wananchi wao wataangalia mahali ako na ulegevu. Kama wataona wabadilishe, watabadilisha. Sijui kwa unanipata. Sasa mimi siwezi muombea mabaya ama mazuri. Namuombea kama alipewa kura na wananchi awasaidie vile walielewana kwa zile ajenda zake alikuwa anawapea.
Huoni kama kuna jambo ambalo unahisi pengine hata kama ni mpinzani wako, unahisi pengine unaweza taka kuketi na yeye na umwambie atekeleze kabla hata ya kura za 2027, sababu nyinyi sio maadui?
Ni kweli sisi maadui, na ndio nimekuambia Okubasu. Zile mambo ambazo mimi humwambia kwa hizi mikutano za hadhara huwa anazipata. So sioni haja ya mimi kukutana na yeye vile tumeketi hivi ndio apate hiyo habari. Hizo habari mimi namwambia kila wakati nasimama kwenye mkutano wa hadhara, na yeye ako na watu wake wanamwambia kiongozi fulani amesema hivi. Kama yeye ako na ni mtu ambaye ni msikivu, inafaa afuatilie zile. Si mimi peke yangu, na si mimi peke yangu nawania kiti cha MCA kule Bunyala West, tuko wengi. Sasa kila mtu anasimama mahali akijaribu kumrekebisha. Sasa ni jukumu lake kufuatilia zile vitu ambazo viongozi wanamwambia ama wananchi wanamwambia. Sasa mambo ya kukutana sio ni haja, sababu hii ni habari anapata karibu kila siku. Hata niko sure maybe ananisikiza.
Ni kipi ambacho unahisi kwamba wewe unacho ambacho wengine hawana kule Bunyala West? Wengine ambao pengine wana azma ya kuwania kiti cha wakilishi wadi hawana na wewe unacho.
Mimi nikikaa hapa nataka kuambia kwamba sitafuti kura kujinufaisha. Mimi kitu ambayo niko nacho niko accessible kwa wananchi na niko flexible. Na hiyo ndo kitu ya maana sana. Hata usipopea mtu kitu, lakini uonekane na umfanyie ile kitu ambayo itamsaidia kule mbele. Na mimi niko tayari.
Kenya bwana, utampa mtu atakupa kura kama umpi kitu.
Kitu ni maji safi, basari na tupate madawa kwa hospitali.
Lakini wakati ambapo unawania kiti lazima utoboke mfuko, anasema hivyo. Unatoa kitu kidogo kabla upewe kura. Ni Kenya ndugu yangu.
Hilo jambo mimi sijalisikia, na mambo ya pesa ndio nimekueleza kidogo inafanya si tunarudi nyuma. Sasa mimi ndio maana nimekuambia mimi nikisimama naambia watu ukweli.
One of the requirements wakati ambapo unatafuta kura, lazima uwe na pesa.
Na pesa.
Utakosaje kuwa na pesa na usimame? Ni lazima tu.
Lazima ukuwe na pesa. Nimekusikiza.
Sasa umesema kwamba watu wengi wanaangalia pesa, lakini wewe huamini hilo.
Kidogo Okubasu, ndio maana nimekueleza. Nimeeleza wananchi ambao wanatoka kule Bunyala West. Tuchague mtu kulingana na vile atatufanyia kazi. Tusichague mtu kwa sababu ako na pesa fulani ama ananipea pesa fulani. Hilo jambo limefanya sisi tumedidimia kimaendeleo. Sasa linaweza kuwa ombi langu tusiangalie mambo ya pesa sana, tuangalie ile kitu mtu atatufanyia. Mambo ya pesa ikuje baadaye, kama mtu amechaguliwa atufanyie ama asukume ile maendeleo ikuje kwa wodi yetu. Hiyo itakuwa jambo mzuri.
Moja hapa kali. Wewe ni kiongozi, weje kwamba hutaki kukutana na viongozi wenzako?
Hakuna mtu amekataa kukutana na viongozi wenzake. Nirekebishe mwenzangu. Nimesema kwamba sisi maadui. Na nikasema siasa sio uadui. Na siasa yangu kwa muda mrefu haijakuwa ya uadui. Na mimi nimesema kwamba pale ambapo natafuta kura mimi nazungumzia ule MC ambaye amechaguliwa. Na mara mingi mimi hujaribu kupitisha ujumbe umfikie. Kwa sababu najua mara mingi mimi siwezi kutana naye. Na nikasema kwamba wananchi wana complain, haonekani wananchi. Sasa mimi iweje akose kujumuika na wananchi alafu akutane na mimi? Sasa hilo ndo jambo ambalo pia mimi limenikera kidogo, kwa sababu walimpea kura wakimwamini atakuwa anatembea na watu wake.
Swala la barabara, swala la stima na mambo mengine, tukizungumzia mambo ya basari, haya yote unahisi pengine viongozi ambao mnao hawajaajibika, pengine wanakosa uongozi ndani yao?
Ni ukweli. Ni ukweli vile tumezungumza hapo awali. Nikaongelea mambo ya CDF, nikaongelea mambo ya bursaries na mambo ya barabara. Na kuna kuanga na ile kitu inaitwa political goodwill.
Yes.
Juu nirudi nyuma kidogo. Political goodwill ni ile uhusiano wako na ule mtu unataka kusaidia kisiasa. Kama hili jambo la barabara C41, mheshimiwa ambaye ako sahihi wa Navakholo alikuwa na goodwill, hiyo barabara ingekuwa ishaisha kitambo, kwa sababu yeye alikuwa chief whip wa serikali kuu, ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Yeye alikuwa anakutana na president I think ni twice a week. Sasa hiyo ndio ile wakati angetumia kumkumbusha kila wakati Mheshimiwa Rais aweze kufacilitate ile barabara imalizwe. Sasa vile hiyo ilifail, sidhani kama kuna chance nyingine ambayo atapata ya kumaliza ile barabara, sababu zile vitu ambazo naona ni PR. Wameleta pale tinga zifanye PR, alafu juu sijaona pesa ambayo imetengewa hiyo barabara kufikia sasa hii. Sasa nataka kueleza wananchi wa Navakholo, those are just PR, na pia tuamuke, pia tusifate mtu mmoja kwa sababu ya mambo kidogo ya hapa na pale. Tuone mtu ambaye atatusaidia. Na pia uongozi, usitake sana kukaa kwa uongozi kwa sababu kuna vitu zenye hujafanya, na hata ukipewa miaka 100 sidhani kama utafanya. Sasa pia ni vizuri you pave way for other people to lead. That's what I can say.
Una imani wiki jana tulimuona Rais William Ruto alikuwa kule sehemu za Lugari, alikuwa Anasema kwamba serikali kuu itatoa kima cha shilingi bilioni 3 kwa ile manufaa ya wakazi wa kaunti ya Kakamega kupata umeme, stima. Unahisi pengine hilo jambo litasaidia pakubwa sana kwa wakazi wa eneo la Navakholo, eneo bunge la Navakholo?
Litasaidia, lakini pia ni tumeona mara mingi hilo jambo umesema litasaidia, lakini pia kuamini vitu zingine hii Kenya imekuwa ngumu, na inabidi uone kitu yenyewe ndo useme yenyewe alikuwa anasema ukweli. Kwa sababu imekuwa kama mtindo ya kusimama na kuambia hadhara nitafanya kitu fulani, lakini hiyo kitu yenyewe utangoja ukae hautaiona. Sasa hilo jambo mimi nitasema litakuwa na manufaa kwa watu wa Navakholo ama watu wa Kakamega kama nishaliona. Kwa sababu nikupee mfano mzuri. Mimi bado naongelea hii barabara C41 sababu itafungua eneo bunge la Navakholo. Kwa sababu sisi sahii biashara kule endelei, hakuna investors kwa sababu tuko hiyo barabara moja. Na nirudi nyuma kidogo. Huyu mheshimiwa rais ambayo ni president wa Kenya. Kuna hii barabara inatoka Shanda inaenda Malaa inakuja na Mbaji, inashikana na ile ya C41. Kuna hiyo barabara ya C41 inatoka Lurambi inaenda Musikoma. Mimi nikiwa hivi mkubwa nimeona huyu rais akisimama kwa podium akisema ile barabara imeisha. Na mimi nikiwa hivi mzima nimeona ule same same president akisimama kwa gari akisema akilaunch barabara karibu mara tatu. Sasa najiuliza maswali, atakuja tena kulaunch barabara mara ya nne? Sasa ndo nimekuambia mambo mengine Kenya imefika mahali ikisemwa lazima uone kwanza. Siwezi sema itakuwa na manufaa kwa sababu imekuwa
Kila ambacho najaribu kumaanisha ni kwamba kuna matamshi ambayo rais huwa anatamka lakini hayatekelezi kabisa.
ukweli.
Lakini you are in broad-based government.
Ni ukweli, ni broad based government.
Wewe upo ndani bwana.
Ni ukweli, lakini tuongee maneno ya siasa ya juu kidogo. Ndo nimesema hapo awali kuna kwanga na ile goodwill. Kwa sababu nimeona mheshimiwa ambaye ni party leader wa chama changu cha Chungwa ameingia kwa ile serikali na akaandikishana mkataba. Ile mkataba after kuandikisha mkataba tukaona rais amekuwa kule Nyanza, ameleta kule maendeleo. Na sisi hapa tuko na viongozi ambao tumeweka pale mbele, kidogo ile bargaining power inawalemea, kwa sababu ukiangalia ile airstrip yenye ilifaa itengenezwe pale Kakamega iligwama na mambo mengine mengi. Sasa wosia wangu ni kwamba wajaribu pia kubargain maendeleo ikuwe distributed hapa Western. Ile ndo wosia yangu naweza waambia. Sababu tumeona muda mchache ambapo kinara wa ODM amekuwa pale, tumeona maendeleo mengi sana akienda kule, kumaanisha ako na goodwill na ana bargain ile watu wake wasaidike. Yeah.
Yule kinara wa ODM Raila Odinga, tumeona kuna mambo mazuri mazuri yamefanyika kule sehemu ya Nyanza, kule Homa Bay, Kisumu.
Ukweli. Ukweli.
Tumeona juzi gavana wa Siaya James Orengo amekuwa kule State House akizungumza na Rais William Ruto. Lakini sasa tukimalizia tu uongozi wa eneo la Magharibi. Eneo la Magharibi ndugu yangu ni wanasema kwamba kuna wale wanajiita third in command, right?
Eneo la magharibi linao kina Moses Masika Wetangula, kina Musalia Mudavadi. Ni viongozi ambao unahisi pengine kivyako ni viongozi ambao watakuamua eneo la magharibi na watakuwepo mwaka wa 2027, kwa sababu kuna fununu na kuna wale ambao wanazungumza wanasema kwamba wakati ambapo Raila Odinga ameungana na Rais William Ruto, basi hao hawana lao. Maoni yako ni gani?
Okay, maoni yangu ni Mheshimiwa Wetangula tunamheshimu, ni kiongozi wetu. Mheshimiwa Musalia Mudavadi tunamheshimu, ni kiongozi wetu. Na kidogo pia wanachanganya wana magharibi kwa sababu hawa ni watu ambao wanasema watawania kiti cha kuwa rais after Mheshimiwa William Ruto. That will be after 2030, that will be 2032 kuendelea juu. Lakini 2032 hao viongozi wetu umri utakuwa umeenda. Ile inaitwa aggressiveness itakuwa inaendelea ikididimia. Na wakati wao mzuri wa kubargain wakuwa kwenye meza ni sahihi. Na kidogo wameturudisha nyuma kwa sababu huu ni wakati ambao wako kwenye serikali, inafaa pia sisi tufaidike na hii serikali. Lakini tumeona kidogo hatupati ile maendeleo kama maeneo zingine. Sasa kumaanisha 2032 hawa wananchi wa magharibi hatakuwa na uaminifu kwao kwa sababu wameenda kule wamenyamaza. Na kuna wale viongozi wanachipuka. Hao viongozi wakichipuka wanaanza kuwakanyagia mguu. Sasa mimi nawasihi waache viongozi because viongozi wanachipuka, hawapeani na mtu yoyote. Waache wale viongozi wachipuke, sababu sisi tuko na imani na hao viongozi ambao wanachipuka, sababu hao kidogo wametufail. Wametufail pakubwa sana, na
Akina nani hao wanachipuka?
viongozi wanachipuka ni wengi.
Kama nani?
Mimi nikiwa mmoja wao, tuko na Cleophas Malala, tuko na George Natembeya, na ndio maana unaona wakijaribu kusema kitu ambao wanajua itakuja kuwa push away from the politics of Western, wanaanza kuwakanyagia chini. Sasa mi wasia wangu ni kwamba au kama wameshindwa, waachie watu wengine pia.
Haya, sawa. Na wewe unajua mambo ya siasa. Mambo ya siasa nani atakupa bwana? Nani atakupa? Nani atakupa tu akwambia kwamba bwana wacha mimi let me step aside, wewe chukua usukani.
Hakuna anayekupa.
Nani huyu atakupa?
Ngumu.
Ngumu. Lakini wakati utafika.
Wakati utafika.
Haya, nataka nikupe dakika ngapi? Tunazo dakika ngapi? Dakika 5 tu. Nafikiri tutakuwa tunatamatisha, lakini nataka nikupe dakika 2-3 zungumze na wakazi wa na eneo bunge la Navakholo na wale wa Bunyala West. Waambie kile ambacho unataka kuambia.
Asante Okubasu.
Kamera hii
Kwanza kabla niwaambie wananchi wa Navakholo na Bunyala West, nataka nichukue fursa hii nikashifu ile kitendo ambayo ilifanyika kule Nairobi. Ilikuwa kitendo mbaya sana, haijaifanyika nikiona ya juzi.
ya juzi.
Na tunaombea ule mwenzetu Mungu akaweze kumsaidia apone. Na demonstration is all about being peaceful, na wale wananchi walikuwa peaceful. Na
Unajua nilikuwa nazungumza kabla tuje hewani, nilikuwa nazungumza na mwanasiasa mmoja kuhusu ili jambo, na umefanya vizuri ukazungumzia wale ambao walienda katika kwenye barabara walikuwa wanatafuta haki ya Albert Ojwang.
Na wale ambao walipatikana na makosa walikuwa ni polisi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Kariuki, nafikiri ni Kariuki, alipigwa risasi tena na polisi.
Karibu.
Unahisi pengine ni wakati ambapo pengine polisi wanafaa wapate mafunzo
No,
ama ni maelekezo wanapewa hao?
Hawa polisi mafunzo walishapata. Hizi zinaitwa orders from above, of which zinaumiza vijana. Na maybe wanaona shida ya kijana kubwa ni kuwa na simu. Kuwa na simu na kusema ile mabaya ambayo inafanyika kwenye serikali. Na katiba ya Kenya inapea kila mtu uhuru wa kusema kitu, mradi isikuwe ile inaitwa incitement. Na katiba ya Kenya pia article 37 inapea Mkenya yeyote kukuwa na peaceful demonstration na kuwasilisha zile hosia ama zile mambo ako nazo kwa idara ambayo inahusika. Sasa wale waandamanaji walikuwa na ghadhabu. Walikuwa na ghadhabu na walikuwa unarmed. Na ule kwanza aliyepigwa risasi alikuwa anajaribu kutafuta, alikuwa anauza barakoa ili ajimudu kimaisha.
Anauza barakoa.
Na ilikuwa vibaya sana. Sasa hii inaitwa ni order from above, sababu kama ni askari anapata mafunzo anapata. Na mafunzo ambayo anapata inasema ya kwamba
Ili tukio la juzi utasema kwamba ni order from above.
hiyo ni order from above, sababu pale Nairobi kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasema wana protect biashara ya wafanyabiashara kule Nairobi, na kulikuwa na wale waandamanaji na wale ambao walikuwa na protect hizi biashara walikuwa protected na polisi, na ambapo walikuwa pia wanapiga hawa mipini au waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kufuatilia ile kitendo ilifanyika. Sasa kumaanisha kuna hidden agenda kwa hiyo mambo. Haiwezi kuwa swala hivyo hivyo tu.
Na vijana wengi, tukio la juzi tuliona hospitali ya rufaa ya Kenyatta ilisema kwamba kuna vijana 7 nafikiri wanauguza majeraha ya risasi. Lakini wakati ambapo nilikuwa na nikitazama video tofauti tofauti, vijana wengi wanasema kwamba we are not relenting.
Ni ukweli hii serikali ikiendelea hivyo, vijana wako na ghadhabu, sababu kitu ambao wanataka wa vijana ni wasiumizwe wakati wanaenda kudai haki yao. Lakini wanapoenda kudai haki yao na mmoja wao anauliwa, wanakuwa na ghadhabu. Jambo la pili nafanya vijana wanakuwa na ghadhabu ni kurushiwa zile vitoa machozi, kwa sababu polisi inafaa aelekeze ama aescort wale demonstrators. Kama wako na petition wanapeleka mahali fulani, waende wa petition mahali pale mahali na waende nyumbani. Lakini ghasia zinaanza wakati wanalipiliwa zile vitoa machozi na baadaye risasi.
Na hata kuna kuwepo na wizi, na kuna wale pia mamluki ambao wengi wanasema kwamba walikuwa walifadhiliwa na wanasiasa, na pia walikuwa kuna polisi pia walikuwa wanawasindikiza, walikuwa wamebeba mipini.
No, hiyo ni ukweli, sababu kuna video of which mi sina nini yake, yani siko sure, lakini kuna video ambayo imesambazwa. Wale vijana mahali walikuwa wakijipanga kuja kukabiliana na waandamanaji. Na ni vibaya sana, sababu wale vijana hawezi kusanyika mahali without facilitation. Kumaanisha hawa viongozi wameingia ndani wanataka kujinufaisha kisiasa. Yeah.
Wakati ambapo hawa mamluki hawa wanapewa mipini, wanatekeleza yale ambayo waliyatekeleza, nini kinaweza fanyika?
Ndio nakwambia hiyo ndio inaleta maafa. Inaleta maafa.
Kwa sababu kuna mmoja nafikiri kuna mwanasiasa na pia Kijana wake Raila Odinga alisema kwamba yakiendelea hivi Kenya itakuwa kama Haiti.
Ni ukweli na pia kijana nimemsikiza, namjua. Kwanza ule MC wa Gorokocho ni rafiki yangu sana. Anaitwa Madach. Tulijuana mambo ya siasa kule nikiwa kule Naivasha, rafiki yangu. Pia kidogo amekuwa na matamshi mabaya juu nimekuwa nikimfuatilia. Na hiyo pia inafanya tunaona ni kama mkono wake uko kwa hao watu wanabeba mipino wakipiga waandamanaji ambao hawana hatia. Na kuna huyo kijana ambaye anaitwa Gaucho.
Gaucho.
Kijana ambaye ashike mdomo wake anasema jambo lolote ambalo linakuja. Sasa sisi kama vijana
Lakini Gaucho akizungumza ni yeye kweli anajua kwamba nyuma yangu kunao watu ambao they will protect me.
ni ukweli, lakini yeye kama kijana hafai kutumika. Ajua anaumiza vijana wenzake.
Haya, hayo.
Nichukue nafasi hii watu wa Navakholo na Bunyala West niwaambie kwamba 2027 haiko mbali. Nataka ikifika 2027 tuangalie hao viongozi ambao tumechagua na wamekuwepo, tuangalie wametufanyia nini. Wasikuje tena 2027 kutuambia yale mambo ambayo wamekuwa wakituambia kila wakati wa kura. Na kiongozi yote akikuja 2027 kuambia atakutengenezea barabara, muulize ya kwamba hizi miaka zote umekuwa kwa kiti, hii barabara imekuwa pale, mbona hujaitengeneza? Na imekuwa ikue funzo kwetu na itufungue macho. Kwa sababu imekuwa ni kama mazoea. Tusipige kura kwa sababu ya mtu wetu, tupige kura kwa sababu ya mtu ambaye atatusaidia. Tukikuja kwa mambo ya haswa mambo ya bursaries, ukiapply bursaries na unapata ya kwamba kuna ile ufisadi ambayo inaendelea ama hujapata bursary, fuatilia, kwa sababu sasa hivi tunaishi kwa era social media. Piga kelele. Sisi kama viongozi, haswa mi kiongozi wa vijana, kundi ambalo linaitwa Navakholo Youth Movement, tutafuatilia tuhakikishe umepata bursary, kwa sababu hiyo bursary ni yako. Jambo la tatu, watu wa Bunyala West, mimi ni mtoto wenu na nimejituma, niko flexible na niko na ari ya kuwafanyia kazi 2027. Nataka tutembee na nyinyi pamoja na mtaona manufaa yangu, kwa sababu najua uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na mnichague kwa sababu niko na ari ya kuwafanyia kazi ili tuendeleshe wodi yetu mbele.
Naam, asante sana Bwana Wafula Karakacha kuja katika studio zetu za Westv TV. Nina imani kwamba tutazidi kuwasiliana na wakati mmoja nikikupigia simu uje tena utaitika ndugu yangu.
Asante. Nitakuja, asante.
Asante. Naam, mtazamaji, asante sana kuungana nasi hapa kwenye Westv Staftahi, ikiwa zimekatika dakika 5 hizo baada ya saa 4 za asubuhi. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Kelvin Kibet, mimi nafahamika kama Felix Okubasu. Tukutane saa 7 mchana kwa taarifa za Westv TV.
Iko sawa.
Hey.